Bwana, ule uhondo wa soka unaendelea kupamba moto pia kwelikweli kwa namna tofauti kabisa, kwa sababu kumekuwa kuna vita kubwa sana hapa katika wanao wania nafasi ile ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku kocha wa klabu ya Manchester United mashetani wekundu kutokea London huko Uingereza bana amepewa kibarua kizito kwelikweli, na ameambiwa kama United ikifanikiwa kuingia Champions League, it's either ni kwa tiketi ya Europa League au ni kwa tiketi ya ligi kuu soka Uingereza EPL, basi mshahara wa Ole Gunnar Solskjaer unafikia kiasi cha paundi milioni 1 bwana kwa mwezi, lakini pia akiwa ameongezewa bonus tofauti tofauti. Kwa hiyo ni moja kati ya kazi kubwa ambayo anatakiwa aifanye mwalimu Ole Gunnar Solskjaer. Lakini pia kwenye vita ya top 4 bwana, mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli, kwa sababu siku ya leo kila mtu anamsikilizia mwenzake bwana. Manchester United wanauangalia kwa jicho la tatu bwana mchezo wa Chelsea the Blues ambao leo watakuwa nyumbani pale darajani Stamford Bridge kuikaribisha vijana wa Vicarage Road Stadium. Na wazungumzia Watford, ni moja kati ya vijana ambayo waliharibu rekodi kubwa sana ya Liverpool kutaka kutoa taji la EPL bila hata kupoteza mchezo mmoja, lakini Watford waliweza kuizuia rekodi hiyo isiendelee na kuichapa Liverpool bao 3-0. Watford ndio klabu ya kwanza katika msimu huu wa ligi kuu soka Uingereza EPL kuifunga klabu ya Liverpool na kuiharibia rekodi na kutofikiwa kwa kocha Arsene Wenger. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo pia sasa hivi Manchester United wanaiangalia kwa jicho la peke yake kuona kwamba je, Watford ataweza kumzuia Chelsea ili Manchester United akifanikiwa kushinda leo dhidi ya AFC Bournemouth majira ya saa 11 katika dimba la Old Trafford, basi vita ya top 4 bwana itaonekana kuwa ni ya tofauti kabisa, kwa sababu Chelsea leo akipoteza mchezo wake dhidi ya Watford, basi moja kwa moja United ikifanikiwa kushinda mbele ya AFC Bournemouth anakuwa na alama 55 akisogea mpaka nafasi ya 4. Je, akifanikiwa kuingia kwenye top 4 bwana ataweza kutolewa kweli Ole Gunnar Solskjaer akiwa na rekodi nzuri ya kufanikiwa kucheza michezo 14 bila hata kupoteza mchezo mmoja katika mashindano yote huko barani Ulaya? Kazi ni kwao Chelsea kuweza kujitutumua pale darajani, lakini pia Chelsea nao wanaendelea kuonyesha njia na kuonyesha kwamba wanahitaji sana kushiriki Champions League kwa msimu ambao unafuata, kwa sababu kwa sasa hivi bwana prediction kubwa sana amepewa Bayern Munich, kwa sababu ndio anakwenda kukutana naye katika hatua ya 16 bora, na mechi zilisimama kutokana na janga la virusi vya corona. Lakini pia mchezo mwingine siku ya leo majira ya saa 8:30 Norwich City watakutana na Brighton and Hove Albion. Ni moja kati ya mchezo mgumu sana, lakini Norwich tayari anaonekana ameshakata tamaa ya kuweza kushuka daraja, huku majira saa 11 katika dimba la King Power pale Leicester City watakaribisha Crystal Palace, huku Manchester United kama nilivyokuambia hapo awali majira saa 11 wataikaribisha AFC Bournemouth. Mbwa mwitu bwana Wolverhampton Wanderers majira saa 1:30 wataikaribisha washika mitutu wa London Arsenal Football Club, huku Chelsea majira ya saa 4 wakiwa pale darajani wataikaribisha Watford bwana kutokea Vicarage Road Stadium. Vita bado inaonekana kuwa ngumu kweli kweli kabisa katika ligi ya EPL. Haya, tuone bwana siku ya leo nani ataingia top 4, nani atasalia kwenye nafasi yake ile ile, huku pia tayari bingwa amekwisha julikana bwana ni Liverpool kutokea huko Merseyside. Kwa hiyo watu wanawania zile nafasi za kutoshuka daraja na kushiriki Champions League 2 kwa sababu bingwa tayari amekwisha julikana. Cheza Pesa ndio habari ya mjini sasa hivi. Unaweza ukacheza kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 2000 ya Kitanzania, na una uwezo wa kushinda shilingi milioni 7.5 na kuendelea bwana. Kila baada ya dakika 2 mshindi anapatikana bwana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mwanafamilia wa Cheza Pesa ili uweze kuwa mshindi kila baada ya dakika 2. Lakini pia tuko nao DSTV kwa ukubwa zaidi. Subscribe kama bado, uwe kwanza kupata story yoyote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Mimi naitwa Eid Mola, see ya.